Kama kawaida, matokeo mmeyapata mazuri leo.
Kama kawaida. Da, namshukuru Mungu, yani leo matokeo tumeyapata kibabe leo. Yeye nakwambia leo matokeo leo furaha kabisa leo. Yaani leo kama yani leo Aziz Ki leo. Yaani ndio yani Aziz Ki leo yani kanifurahisha sana leo. Mimi nashangaa yani yule kocha Nabi yule, yani yule kocha kweli kweli yani.
Ujumbe kwa yani kwa Makoro ambie.
Yaani yule Nabi yule, yani hao makolo wao, yani hao makolo wajiandae kabisa.
Ushindi ambao mmeupata leo unawavusha kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho.
Ndio.
Hii wananchi mnaizungumziaje hii?
Yaani kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu kusema kweli. Yaani kwanza tunakokwenda huko saizi hao tunaokutana nao inabidi wajipange kabisa. Yaani fainali mwaka huu lazima tufike hata shirikisho. Yaani fainali lazima tufike shirikisho. Na ikiwezekana ubingwa kabisa tuchukue.
Pressure ilikuwaje kabla ya mchezo?
Pressure ilikuwa sio, yani tulivyoanguka wale mashabiki nani wachezaji walivyoanguka hapa, tukajua kama kule nao wataenda kujiangusha vile vile. Tukasema hawa yani kwa inabidi tuende tupeleke moto kabisa yani. Unaona? Tukajua wale lazima wakafunguke na kweli wameenda kufanya kufunguka vile vile. Waliofunguka kocha Nabi Aziz Ki akamwacha nje. Alipomweka ndani na Mayele huko akananiliu. Kwa hiyo akawa huku anamkaba Mayele, Aziz Ki anamsahau huku.
Wapo watani zako walikuwa wanaamini kabisa leo Yanga ndio mwisho wa safari yake kimataifa.
Yaani mi nilikuwa nasema hivyo. Yaani mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba walikuwa wanasema hivyo. Leo Yanga ndio shabiki, ndio siku yao ya mwisho. Nikamwambia leo kule tunakwenda kupindua meza kibabe. Nabi kule nyumbani kwao anajua ile timu, anaijua sana ile.
Kwa hiyo kuna vitu ambavyo ndio kama mmevipata kule kutokana na Nabi.
Nabi, yani Nabi kuna vitu kavipata kule. Akasema mimi timu naijua. Kwa hiyo huyu Aziz Ki namstopisha kwanza. Namweka benchi, alafu kipindi cha pili dakika za kipindi cha pili namweka huyu nani Aziz Ki. Na kweli kaingia kafanya kwake.
Bwana mwananchi, shukrani.
Na nashukuru brother.